Na bado hilo Huba ndo litakalokumaliza.
Sada, mbona umebadilika ghafla? Nimekukwaza?
Sasa saa ngapi? Mimi nitakuwa nyumbani.
Wewe Fabrizo, mimi ndani sina bajeti ya namna hiyo. Sawa? Kama mgeni wako unaweza kula naye chakula chako hicho hapo, nenda kale naye. Lakini siwezi kupika bajeti ambayo haimuhusu ndani.
Roy, sinaongea na wewe. Mimi nilizani kwamba wewe ni mgonjwa swa. Hauwezi hata kuinuka kwenda kazini. Imekuwaje ukaenda kuzulula kisha unarudi hapa na uso uliovimba kama andazi? Aha, umepigana na nani?
Wewe nani amekwambia mimi nimetoka kupigana?
Na hivyo ulivyovimba, umefanya nini? Umejigonga na ukuta? Sinaongea na wewe Roy.
Doris, naomba uachane na mimi, sawa? Fanya mambo yako.
Sasa unaenda wapi?
Naenda kulala.
Roy, wewe Roy wewe.
Simwamini, lakini nadhani Kibibi kuna mambo mengi sana anajaribu kuyaficha. Hata nikijaribu kuyatafakari nashindwa kupata hayo majibu. Na mimi nisingependa siku itokee tukawa na sitofahamu.
Bila kumwamini biashara itakuwa ngumu.
Nisikilize vizuri Sada. Usijifanye wewe peke yako ndo una mamlaka ya kuleta watu wako katika nyumba hii kwa muda wowote unaotaka. Hata mimi nina mamlaka hayo. Hii ni nyumba yetu wote. Kwa taarifa yako, nani ndo amesharudi. I'm telling you, ataishi hapa, ataishi na sisi na hatoki mtu hapa.
Unajua Tima amechukua nguvu za mama yake. Yaani likimkuta tatizo anapambana kimya kimya. Tena basi matatizo vile yanavyomzidia vile, yeye ndo anaficha zile hisia zake. Yaani nyinyi wala hamjui. Au sio bi mkubwa? Hivi nikuulize, umemuoa Kibibi ili upate kuzaa naye watoto au umemuoa kwa ajili ya kumuudhi mwenzako?
Samahani mzee, Kibibi ndo chaguo langu. Una lipi lingine la kusema?
Hakuna asiyetaka wewe uwe na Kibibi, ila haya mambo ungeyaweka sawa, ungelikita sababu lako kii, naamini Tima asingefurukuta na wote wawili wangelikuwa na furaha kabisa.
Kama naanza kuelewa. Okay, unamaanisha nini? Unamaanisha kwamba ningeweza kuwaoa wote wawili?
Mwanamume alipoumbwa hakuumbiwa yule, aliumbiwa Hawa. Akili kichwani mwako.
Jua wendo wangu Huba, wewe ndio